Ustadh Hussein Salim Pocho, kaka yangu, ndugu yangu, simama sasa hivi wazungumze ndugu zako. Shukran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdu illa lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu hada li tauhidihi man sha'a kayfama sha'a mata sha'a wa usalli wa usallim ala habibihi wa mustafahu sayyidina Muhammadin. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi الطيبين الطاهرين المباركين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shukrani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia tukajumuika hapa tukakusanyika kwa lengo la kuelezea sifa, tabia, malezi, adabu, akhlaqi za kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shukurani za Mungu vile vile kwa hadhara hii kupambika ikiongozwa na mashekhe wetu, kaka yetu Sheikh Mahdi, kaka yetu Sheikh Ahmad Mcheni na mashekhe wengine wote, hafidhahumullahu ta'ala warahum, amin. Shukurani vile vile ziwaendee ambao sababu ya sisi kukusanyika hapa, kaka yetu Zitto na wenzake wametukusanya tupate thawabu, wametukusanya tuongeze mema, wametukusanya tuzidishe matendo mema na mizani zetu tuzijaze ili zije kutunufaisha siku ya Kiyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki ya mkusanyiko huu tukawepo, akina baba, akina mama, watoto, kama alivyotupa asbabu ya kukusanyika hapa, vile vile ajalie mizani yetu iwe nzito na yenye kutiwa uzito kwa hadhara hii iliyokusanyikwa hapa, kwa baraka ya mwenye hadhara mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mizani inatakiwa sana kujazwa, na kujazwa kwake ni matendo mema. Kila unapofanya jema ujue unajaza mizani yako, na ndio itakayokuja kukunufaisha wakati wa kufa, wakati unapotoka roho, unapoingia kaburini kwenye maisha mapya, siku ya hisabu unapohesabiwa, unapopewa daftari lako, na unapopita katika sirati, katika njia, na unapoingia ndani ya pepo kama Firdausi, kama Mawa, kama pepo yoyote. Hii mizani ya matendo mema, mikusanyiko nayo hii inachangia mizani yako ikaongezeka. Sasa tusidharau, tusidharau kabisa, na tujitambue na tujijue kwamba nyinyi au sisi tunaokusanyika sehemu kama hii, nyinyi ni watu bora kwa Mtume Muhammad. Mtume Muhammad amekufanyeni kuwa bora, na nyinyi ni watu bora, na amekutajeni kuwa nyinyi ni bora. Aula nnasi bi yauma alqiyamati aktharukum alayya salatan. Hadithi aliyopokea Imamu Tirmidhi. Imamu Sanani alipofasiri, aliposherehesha hili neno aula nnasi bi yauma alqiyamati aktharukum alayya salatan, akasema ahaquhum bilqurbi indi, au akasema ahaquhum bishafaati indi. Watu bora kwangu mimi, Mtume anasema, ambao wanaojaza mizani zao na mimi nikawa nao beneti kwa beneti, bega kwa bega siku ya Kiyama, wale wanaofanya wingi sana kuniswalia mimi Muhammad, ndo watu bora na ndo watakaokuwa karibu na mimi Muhammad. Na sio hivyo tu, na ndo watakaopata maombezi, mimi nitawaombea haraka haraka. Ndo maneno ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo tukikusanyika katika hadhara kama hizi tusijione wachovu. Tupo katika meza ya kula, tena chakula chenyewe cha peponi.
Tupo katika meza ya kujaza matendo mema. Tena matendo mema yenyewe ambayo kwamba sio matendo mema tu, bali matendo mema ambayo yanafuta na mabaya. Hapa tunapata thawabu, hapa tunapata malipo, hapa tunajaza madaftari yetu mema na tunaondolewa, tunafutiwa madhambi. Kuna madhambi ambayo kwamba hamna atakayodili nayo zaidi ya Mtume Muhammad, tutake tusitake. Yani hiyo midhambi atakayoisimamia ni Mtume tu, hakuna mwingine, ambayo ni midhambi mikubwa mikubwa. Tukisema midhambi mikubwa inajulikana, hakuna atakayeombea isipokuwa ni Mtume Muhammad, na yeye ndo ana haki ya kuombea watu madhambi hayo. Wanaokula riba, wanaobeti, wanaocheza kamari, wanaokula mali ya mayatima, wanaowatukana waumini wa kiume au waumini wa kike, yote ni midhambi mikubwa. Hii hamna atakayoisimamia siku ya Kiyama isipokuwa Mtume. Ndio hadithi iliyokuja katika Musnad wa Imam Ahmad, shafaati li ahli al-kabairi min ummati, maombezi yangu mimi nitadili na wale wanaofanya midhambi mikubwa mikubwa, wanaozini, wanaochukua wake za watu, wanaotembea na majirani zao, waliyadhu billah. Hii ni midhambi ambayo atakayodili ni Mtume, hakuna mwingine atakayosimamia. Yapo madhambi sisi kwa sisi tutateteana. Yapo madhambi ambayo kwamba ndugu yako Muislamu anaweza akakutetea. Yapo, istaghfiru min al-ikhwani fa inna likulli mu'minin shafaa, ndio Mtume anasema. Na yapo madhambi ambayo kwamba yanafutwa, wewe hata kama ukienda kutawadha madhambi yako yanafutwa. Yapo madhambi ambayo kwamba yanafutwa, wewe ukaswali baada al-maghribi rakaa mbili, madhambi yanafutwa. Yapo madhambi ambayo kwamba yanafutwa, man sabbaha dubura kulli salatin 33 wa hamida 33 wa kabbara 33 wa halala 33 ghufrat lahu dhunubuhu wa in kanat mithla zabadil bahr. Ndio hadithi katika Sahihi Bukhari na Muslim. Yapo madhambi ambayo ukimaliza kuswali ukasema subhanallah mara 33, ukasema alhamdulillah mara 33, ukasema Allahu akbar mara 33 baada ya swala, dhambi zako zinafutwa. Lakini kuna madhambi ambayo hayafutwi isipokuwa wewe akusimamie Mtume Muhammad. Ndio huyu tunayemtaja hapa na tunayemkusanyikia hapa. Na kuna madhambi ambayo kwamba ukiyafanya wewe hukutani na mwenzako peponi ng'o. Jannatun arduha samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin. Ndio Mungu anavyosema, pepo ni pana, uiddat lilmuttaqin, upana wake mbingu na ardhi, upana wake ni mbingu na ardhi. Urefu ikoje wallahu alam, lakini Mungu ametuambia upana mbingu na ardhi. Pamoja na upana huu, kuna madhambi ukiyafanya we hukutani na mwenzako ndani ya pepo. Mmoja wapo akasema Mtume Muhammad, almutaqati'ani, au riwaya nyingine almutahajirani, idha mata la yajtami'ani fil janna, ambao hawaongei na mwenzake Muislam bila sababu, hawaongei na mwenzake Muislam bila sababu, yeye ugomvi na mwenzake, yeye nongwa na mwenzake, hakuna sababu yoyote. Labda kama anafanya maovu, anafanya maasi, hapo sawa, unataka kumkomesha. Hata Mtume aliwakomesha kina Ka'b bin Malik wale watatu na wengine, alikaa nao muda wa 40 mpaka muda wa siku 50, lakini walifanya maovu. Lakini hivi hivi uongee na mwenzako, Mtume anasema peponi we hukutani naye. Almutahajirani idha mata mutahajirani la yajtamiani fil janna. Na kuna madhambi ukiyafanya wewe unachelewa kuingia peponi. Usiwe mbea, usiwe mdaku, usiwe chawa. Kama utakuwa kwenye simu, kama itakuwa kwa rafiki yako, kama itakuwa anakupa pesa, utajua mwenyewe. Usiwe mbea. La yadkhulul jannata namamun, hadithi ya Mtume. Sio haingii, kwa sababu Muislamu yoyote lazima akanyage peponi. Lazima hadithi zieleweke. Muislamu yoyote lazima aingie ndani ya pepo, madamu ana la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hii ni ofa kwa ummati Muhammad. Madamu unayo wewe utaingia, na madamu una la ilaha illallah wewe una nuru ya Mtume Muhammad. Na ndio maana ukaambiwa kuna maulidi, ukiambiwa kuna hiki, ukiambiwa kuna hadhara ya Mtume, utatoa 200 yako, 500 yako, kwa sababu ile nuru ipo ya kumpenda Mtume. Lakini kule kucheleweshwa kuingia peponi ni adhabu. Kwa sababu gani? Hisabu kayatul, hisabu inakuwa ndefu. Ulifanya hivi, ulifanya hivi, ulifanya lile, ulifanya lile, ulifanya lile. Kurefuka kwa hisabu muda mrefu peke yake ile ni adhabu. Man nuqisha fil hisabi faqad udhiba. Mama Aisha anasema Kule kujadiliana tunahesabu ulifanya hivi ulifanya hivi, ile peke yake ni yatosha, ilikuwa ni adhabu. Tujaze madaftari yetu kwa kufanya matendo ya kheri, matendo mema tuyafanye. Tukitoka katika hadhara za Mtume huko pembeni, tujitambue, tusilaghaike laghaike, tusiwe janja janja. Hakuna kwa Mungu ujanja. Mungu utakutana naye na atakuhesabia. Hesabu zetu, madaftari yetu yajae matendo ya kheri. Kila jambo la kheri unalolifanya, unaloliona la kheri, wewe lifanye, usirudi nyuma, kwa sababu man zadat hasanatuhu ala sayiatihi fadhalika alladhi yadkhulu aljannata bighairi hisab. Jabir bin Abdullah anasema kwa sababu mema yako yakizidi mabaya, wewe unaingia peponi bila hisabu. Hata kama unayo mabaya, lakini mema yapo 50, mabaya yapo 40, wewe peponi. Waman istawat hasanatuhu wa sayiatuhu fadhalika alladhi yuhasabu hisaban yasira. Lakini mema na mabaya yakiwa sawa, mema na mabaya yapo sawa, 40 madhambi, 40 mema, utahesabiwa hesabu, si adhabu hiyo. Lakini wa innama shafaatuhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liman awbaqa nafsahu wa athqala dhahrahu, maombezi ya Mtume Muhammad kwa wale ambao kwamba waliobobea kufanya maasi na kufanya madhambi, hawa waliofanya midhambi mikubwa mikubwa, Mtume ndio atakaodili nao siku ya Kiyama. Allahumma ya muwaffaqa ahli alkhair lilkhair wa anahum alayhi wafiqna lilkhair wa a'inna alayhi. Wassalamu alaykum.